Tunaendelea mbele, tunamalizia we zombi na masimba la masimba Dangote.
Mhm.
Kwa hiyo tuliyaona asubuhi, tumeyaona.
Hatari.
Ehe, Diamond ana gold heart.
Moyo mweupe.
Ana moyo mweupe, moyo wake wa dhahabu. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Mimi sifahamu kwa sababu
Angekuwa msanii mwingine pale usingeingia getini.
singeingia Na
Kabisa.
Sababu ripoti lazima apewe.
kwa sababu unajua anasema ukakuletea nini, kaleta kitu gani Na kutokana after all tunapenda tunachokiona.
Kakuletea nini, kaja kufanya nini? Unajua vile hivyo. Tunapenda hiki tunachokiona.
Leo tunazungumzia Bongo Flava leo.
Tunazungumzia Bongo Flava leo jamani.
Safi kabisa. Lakini
Tunachukua manyama ya The Switch.
Ya kabisa.
kimsingi sasa hapo hapo Juma ndo nataka nijue tu sasa itakuwaje ndugu yangu akina Kibela kule itakuwaje tena kirudi kule sasa Abdu.
Sasa kama yeye yeye Ali kama ataeka, mimi na imani Ali yeye mtu mzima na anajua labda wadogo zake wanataka nini. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo lolote tutarajie huko Amerika. Siwezi kusema kwa sababu sio mfalme Njozi.
Siku za usoni.
Siwezi kusema anaweza kanunia, anaweza labda kafurahishwa, labda alikuwa anajua kama ataenda pale. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tusimalize sana maneno tukaja tukaumbuka tena. Haya, huyu anaitwa nani huyu? Nani huyu? Lokole anaitwa Jacqueline Maresi. Anasema Lokole usisahau penzi jipya la Dida.
Sipo mapenzini.
Penzi jipya la Dida limesheheni. Weekend hii tumeiona walikuwa kama si Arusha au Zanzibar walienda.
Dida mlikuwa wapi? Mlienda Zanzibar mlikuwa wapi?
Mr and Mrs Nana.
Jamani.
Anaitwa Zuena.
Sasa mlikuwa wapi? Si watu umeona.
Zuena huyu anauliza Juma usisahau penzi jipya la Mr and Mrs Nana.
Kwani mlienda wapi Dida? Na bwanako mlienda wapi?
Kwa nini ni bwana?
Kwani mlisafiri mlienda wapi? Maana tumeona video mpo kwenye ndege na we mwenyewe ulisema unatoa vocha kwa mtu ambaye atabashiri vizuri kwamba ile video umechukuliwa na nani ukiwa airport.
Hebu tujue mlienda wapi? Na Dida sisi kwamba yani ingekuwa Waingereza tungesema nani nani.
Maana sasa tunazungumza tu hapa kina Abdul Kiba, tunamzungumza sijui Diamond kila siku, na sisi ya kwetu pia tuzungumze.
Haya sisi we dada yetu na bwanako mlienda wapi?
Haya, mwenzetu ulienda wapi weekend hii? Ndio.
Tembea.
Wapi?
Wapi?
We na wewe mnafiki kama nini?
Ah, ndio maana nasikia umeacha kopo umechambia upawa.
Mtoka hapa.
Sawa.
Haya, na bwanako mlienda wapi?
Mlienda wapi?
Jamani wewe vipi jamani, nilikuwepo around.
Sasa ndugu zako tunakuuliza.
Dida tunaomba kama unavyouliza wenze maswali.
Na wewe utujibu.
Na sisi unamwambiaga kuhusu Amina, likija swala la Mama Ikramu hapa unaliuliza sasa.
Wewe tena ukienda anakuvumilia.
Hebu tunakuvumilia leo tumepata la kwako na wasikilizaji wa Mashamshamu wanataka kufahamu.
La kwako. Na sisi anatuonea bwana.
Hii ni za ndani. Kwa hiyo kama ni za ndani tuanzie ndani kwetu kabla tujatoka kwa wenyeji, kwa wageni. Dida, Mr. Nana ni mtu wa aina gani? Hebu tudadavulie leo shemeji yetu ni mtu wa aina gani? Na kwa nini kajiita Mr. Nana? Tuanzie hapo.
Afu ameweza anaitwa Shah Rukh Khan.
Akijibu kuna chakula cha mchana kwa wote.
Kwa nini kajiita Mr.
Lazima tujibu.
Nana?
Babangu sasa tena. Huko
Wewe swali
Huko
utakuja.
fupi. Swali fupi kama nini mtoka huko.
taratibu tutakuja. Aya, hebu tuambie bwana wako kwa nini amejiita Mr.
Hebu tuambie mmekutana wapi, mna muda gani na Mr.
Nana? Mmekutana wapi?
Nana? Idrisa tumenokali bwana.
Ili mimi nasemaga kitu kimoja ni kwamba watu hawajui Kiswahili Kiswahili fasaha ni kwamba mpenzi akinania nitalewa nkishakuwa nani ndio kwa mpenzi wake.
Sema mpenzi.
Sasa hivi ni bwana wake ambaye ni boyfriend kwa Kiingereza. Si ndio nani ankali?
Basi sema hata boyfriend. Sawa sawa na mcheza show dancer ukamwita mnenguaji.
Bwana wake.
Yaani neno mnenguaji nalo limekaa vibaya jamani.
Sasa si mnenguaji ni kama hivi. Haya, mlikutana wapi na ule mzee?
Mzee.
Shah Rukh Khan. Tunamwita mzee baba.
Sema Mr. Flavour.
Ana majina mengi.
Mbona Mr. Flavour sasa?
Dida tujibu bwana, muda unaenda sasa nini?
Nimekutana naye vipi jamani?
Mlikutana wapi?
Sikoni mwanamke na mwanaume si wanakutana tu barabarani.
Ulikutana naye wapi? Tupe nini?
Manake Dida, juzi hapa nilikuwa naona mjadala, watu wanasema kuna online hapo, kuna online media. Kuna online media wakawa wanasema kwamba ile Juma alivyokuja hapa Mr. Nana siku ile kuna interview ndo mmeanzia pale.
Ndio.
Watu wanajua baba mmeanzia. Yaani
Nyie mnajua ukweli, nimeanzia naye kwenye interview.
Sio hao.
Sasa ndio hapo sasa ufunguke, mbona uongei?
yani sasa sio sisi wao sasa ndo funguke.
Na jamani,
Sio hao, watu wa huko.
Watu wa huko ndo wanajua hivyo.
Watu wanajua hivyo
mbona watu wa wanafiki sana?
Yaani watu wa kule wanajua ni kwamba kitu kimoja.
kwamba wewe
Sana hapa.
Baada ya Juma kuchochea ule bwana
kakupata hapa.
Yule si mwanaume, mimi sijakutana naye kwenye interview.
akakupata hapa.
Ndio hicho tunauliza.
Yule sijakutana naye kwenye interview.
Ndio.
Unakuja sasa.
Watu watakuja sasa.
Yule nilikuwa na alinitafuta toka huko South Africa. Umenielewa, toka anaishi huko. So hapa anakuja kwenye interview, tunajuana.
Ndio Ndio kuna aibu.
Sio nilikuwa naona aibu yani. Sasa watu wanafikiri kwamba mimi nimekutana naye hapa, sijakutana naye hapa.
Ndio maana lakini tuongee ukweli Juma.
Kanitongoza toka kwa South Africa. So mpaka anakuja hapa Bongo, mimi ninawasiliana naye.
Kwa hiyo ulimkubalia ndani ya mashamshamu ama ulimkubalia muda mrefu?
Sijamkubalia ndani ya mashamsham babu, mnikome nyie. Vipi?
Sasa bora tuchamba, bora tunauliza.
Usio tuchambe tena, tunakuuliza. Kwa hiyo mna muda gani kwenye mahusiano yenu?
Hey, kipengele ni kigumu sana jamani wa Tanzania, nimechoka.
Ila miaka miwili mmefika.
Hatujafika.
Bado hamjafika miaka miwili.
Bado. Mwaka mmefika.
Bado.
Miezi.
Miezi 6.
Kwa sababu kaanza kunitongoza muda mrefu.
Muda mrefu ndo miezi 6 imefika.
Sasa ndio tujue sasa.
Yaani kaanza kunitongoza huko way back miezi 6 huko nyuma, kaanza
Ndio yani
Nyuma.
kunitongoza, lakini alikuwa hayuko hapa.
Kwa hiyo maana yake siku hiyo miaka yote alikuwa anakutongoza tu, umekuja kumkubalia ndani ya miezi 6 hii.
Sasa hivi.
Tulikuwa tunajuana ndani ya miezi 6 iliyopita. Listen, sasa sisi mnaniuliza maswali nyinyi mmerogwa.
Jamani.
Sikiliza, tulikuwa tunajuana toka huko, tuna chati, tunaongea, tunafanya nini? Umenielewa? Hivyo yani.
Kwa hiyo kaja kumkubalia kipindi gani?
Alikuwa
Toka umemkubalia sasa hivi ni muda gani?
sio muda mrefu, lakini tulikuwa tayari tushaanza hizo process kwa sababu hata ndugu zake wananijua.
Okay.
Wa ndugu zake wanakujua.
Hata mama yake mzazi ananijua.
Kuna okay. Anakufahamu.
Bi harusi mtarajiwa.
Kwa hiyo alianza kunifahamisha kwao.
Kwa basi muda
Yes.
Ajiongeza bi harusi.
mrefu zaidi ya miezi 6. Hiyo ni muda mrefu hiyo.
Mimi si
Tunavaa.
Hai tunavaa no doubt.
ya no, ngoja mimi kuzini sio jadi yangu. Si unajua mimi sipendi kuzini.
Najua.
Kwa hiyo inshallah kuna process tu zikikamilika.
Hiyo sasa hiyo sasa hatuja nani, lakini process ishakamilika mpaka kwa unapofahamu. Ni mtu wa wapi? Mtu wa gani?
Ni mtu wa pwani yule.
Mtu wa Tanga na Mpare.
Natonga na bajeti.
Pwani moja hiyo.
Meku toaoa.
Pwani moja.
Sasa Dida, hapo kuna swali moja, kuna ulipanic sana.
Hongera.
Lini?
Naomba ili ulielezee kwa sababu sisi of course sisi tunamfahamu Mr. Nana, au siwe? Kama msanii, kama msanii lakini pia
Kama msanii.
Anaimba mziki for fun tu.
yani namna yake ya maisha tunayajua.
Umenielewa? Nyinyi mnajua ana biashara zake, anaimba kwa fun tu, au sio?
Okay. Kuna watu wanaona Dida kama unachungwa. Yani kama
Ana nini?
Hilo atarejibia Juma.
nini wanaita, hebu atakujibia Juma.
Kwenye nini?
Eti nachunwa mimi.
Yani kuna kitu
Unachunwa.
Eti
uliweka mtu akasema kwamba unachunwa nini na nini, watu wengi wanaona kama ni kijana ambaye anakuja kama Mario hivi mtelezo.
muulize Juma.
Nimebahatika kusafiri naye kwenda naye Dodoma juzi. Nimekaa naye karibu kabisa. Mr. Nana nimemuona ni mtu aina gani. Mr. Nana ni mtu ambaye kwanza anapenda kumkea mpenzi wake muda wote. Mr. Nana kila Dida akitaka kutoa pesa labda kulipa bili, Mr. Nana anatoa wallet. Ana clear bili.
Anakia yeye.
Shahidi Ricardo Momo na watu wa karibu tuliokuwepo pale.
Nana, hebu nipigie simu hapa mara moja.
Umeelewa vizuri? Mr. Nana kwanza apendi mpenzi wake mtu amuuzi.
Namuuze.
Umeelewa vizuri? Anapenda muwe na furaha muda wote. Yaani mtu mmoja ambaye anapenda mtu wake wa karibu, yani awe na furaha muda wote. Yaani nikikuelezea nikikujazia manyama.
Juma unazunguka sana. Yani kimsingi ni kwamba Dida ni wewe ndo nani?
Tukosea. Tunataka yeye Dida ndo anataka Nana ni nani?
Akisema Dida mtasema kwamba anamjaza.
Kwa sababu yani kuna changamoto moja Dikala, dunia sasa tulipo, ukijipenda sana unaonekana kama wewe.
Yule mwamba wewe.
Yani unajua ile tatizo ndio tatizo letu wa Tanzania.
Yule mwamba mpambana. Babu Idi, yule mwamba mpambanaji.
Ni mpambanaji, kavuka viunzi
Yaani yule mwamba aigizi maisha.
yule na maisha anayajua.
Angekuwa Shabaransi nishasema.
Tusha.
Maokoto.
Ningesema mbele dadangu ondoka.
Kwanza mimi naokotwaga. Kuna mtu anafuataga maokoto anayapata.
Kuna changamoto. Wewe unamchuna nini hapa? Huyo. Sawa, unataka bata? Unataka bata njoo Dida Pabu. Sawa. Bana, kimsingi watu wamenani, yani kimsingi tubadilishe mentality. Sasa hivi hata ukionekana Juma unajipenda, ukijiweka actually tushapata na utulivu wake ndio utulivu wa kwetu sisi.
Kwa mashamsham tushapata shemeji yenu.
Na njoo simuona hivi Dida kufokea mimi
Dida na ukali wake wote pale anatulia gatuli, anapoa.
na ukaliwa. Hivi Dida leo nimeenda kunywa maji tu chini, sijapigiwa simu yake, wewe unavyojua.
Dida amepoa.
Hapa nishatapakanywa hapa, ushanifahamu shughuli.
Sasa umkute Dida sasa ndo hapo klabu.
Katulia.
Mr. Nana yupo nyuma pale ndo anamlinda bibie.
Bana, kuna swali nilikuwa nataka niulize hapa.
Bwana we, Dida utasema sasa huyu hapa Beyonce, mama yako yuko hivi. Yaani anajiona dunia yote kaibeba kichwani yuko hivi.
Tambo.
Anawaangalia pembeni, okay. Okay, Edo Kumembe kakula kushoto Edo, yani Edo alipigwa mita 1000. Edo mpaka leo anadukuduku.
Sasa hapo mtu anasema jichanganye umuuze, hapana. Sasa hizi Dida hata ukimnani babu Idi haya.
Uji leo sawa inshallah.
Inasaidia.
Inasaidia.
Tulisema sisi lazima awe na mwenzie apunguze kuwa mkali. Simuona sasa hivi kama mpole.
Atulize, atulize kwa mpole.
Eh?
Jana muulize, jana nimekupigia juzi nimekupigia saa ngapi?
Usiku saa 3 si saa 4.
Saa ngapi ilikuwa? Saa 3. Kapokea kwa ustaarabu.
Dida anapika.
Angeanza, haya babu Idi una nini tena usiku wote huu? Lakini akaniambia, kakangu asalamu alaykum.
Hapo kwenye kaka sidhani.
Babu
Kwenye kaka hapo.
Idi.
Dida. Mara kidogo kaambia, nikamwambia hapo hapo kwenye simu hapo hapo.
Okay, labda kwa kifupi.
Yaani hiyo kwenye simu nikamwambia, ngoja basi, ngoja
Labda kwa
Tupe historia fupi ya Mr.
nimalize basi kwanza.
Nana.
Tulia basi kwanza, tuna nini ndugu yetu. Hapo hapo nikamwambia sawa, nikamwambia naomba niongee na Nana.
wewe mbea wewe.
Nana
Labda kwa kifupi Babu Idi na wasikilizaji wote.
taratibu umeona?
Mimi mnanijua uoga siogopi chochote.
Ndio.
Ndio.
Na ukiona nimeingia sehemu kwa miguu yote ujue kwamba mimi mwenyewe niko fiti.
Na sana.
Tena kalikitifiti. Umenielewa? Mimi mara nyingi mahusiano yangu siyawekagi wazi. Na nikiweka mahusiano yangu wazi ujue kwamba afu kwanza mimi sio mtu wa kuzini. Mimi sio mtu wa kuwa na wanaume wengi.
Mashallah, mashallah.
Mimi sio mwanamke ambaye labda namtegemea mwanaume kunipa pesa.
Ndio.
Mimi sio kwamba labda nategemea niwe na mwanaume tu kwa sababu tu nataka kuwa na mwanaume. Nyinyi mnanijua. Na hata Wasafi siku zote mnaniuliza, Dida mbona huyu na bwana? Mngekuwa mnawajua mashemeji zenu huko nyuma mngeshawaandika hapa. Sasa basi nikwambieni hivi Watanzania jamani. Hata kama alishawahi kuoa, hakuoa, ataka kuoa, mimi si wanasema sio ana mke, sio
Wanasema kaoa.
Wanasema na mtoto.
ana nini, ana mtoto.
Sasa si mwanaume anakusalia mtoto.
Mwanaume huwezi kumkuta mwanaume hana mtoto Babu Idi. Wewe mwenyewe una watoto hapo, huyu ana watoto.
Eti kawaida.
So akitokea mwanamke yote ambaye ana mtoto, kwani kuna ubaya gani? No problem.
Unalea tu.
Yaani yeye mimi nachojaribu, yes, unanielewa, kila mtu
Kila mtu ana mapito yake.
Jali furaha yako.
ya furaha yako iko wapi? So awe na mtoto, asiwe na mtoto, alishawahi kuoa, hajawahi kuoa, mimi hivyo havinihusu. Umenielewa? Naangalia kwa sasa hivi kwamba naelekea wapi. Alafu mimi sisikilizaji ya watu unajua. Yaani mimi wewe ukinipigia simu unaniambia si kuhusiana na yeye, siwezi kukusupport kwa sababu mimi ndio nitakuwa naye. Alafu siogopi maneno. Yaani maneno mimi kwangu waga yananipita kando. Umenielewa? Yaani mimi ndio ananijua na mimi namjua, basi inatosha. Yaani wengine kutujua haimaanishi kwamba ndio unaweza kufika kwenye maisha yetu.
Yani hivyo.
Alafu kingine ukiniambia kwamba utaachwa, ha? Kwani uliambiwa babangu mzazi yule kwamba nitaishi naye milele nimng'ang'anie?
Umng'ang'anie.
Akiamua kutimua basi katimua, utamlazimisha mtu kwenye mapenzi?
Uwezi.
Sasa.